Malengo hayakutimia kwa 100%, lakini tunashukuru Mungu tumepata pointi moja, na nafikiri niwapongeze sana wachezaji wangu, wameweza kucheza vizuri, na tuliwaambia hata mashabiki wetu sisi lazima tuje kuwatafutia pointi ambayo sisi pia tutahitaji. Hata hii moja tulikuwa tunahitaji tumeipata, lakini nafikiri mmeona utofauti mkubwa kati yetu sisi na timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo. Kwa hiyo niwe wazi tu niseme kweli, mmeweza kuiona Simba ambayo nilikuwa naizungumzia, so ile Simba ambayo watu wengi wangeweza kuizungumza. Hii ndio Simba ya Zoo. Simba ambayo haing'ati, haitishi, lakini leo walikuwa na bahati tu ya kupata goli moja. Nafikiri mmeona nafasi walizotengeneza wao ni nyingi kuliko ambazo sisi tumetengeneza. Sisi tulipata nafasi chache tumezitumia, na nafikiri Mwenyezi Mungu ametusaidia tumeondoka na pointi moja. Kwa hiyo kikubwa tuseme tu kwamba pointi hii moja kwetu ina umuhimu mkubwa, sio kama ni pointi ndogo sana, na ina umuhimu mkubwa, lakini Simba waliocheza leo ni Simba ambayo dhaifu sana. Sisi kwetu nafikiri nafasi tulizopata, wachezaji wangu walikuwa na umakini mkubwa, tungepata magoli mengi, lakini tunapongeza kwa pointi moja ambayo imepatikana.
Udhaifu wa Simba ulikuwa sehemu gani? Umezungumzia kwamba Simba leo ambayo umecheza naye ilikuwa dhaifu sana.
Nafikiri umeweza kuona nafasi ambazo wachezaji wao wametengeneza ni nafasi nyingi kuliko ambazo sisi tumetengeneza, lakini ukiangalia wao na experience player, wachezaji wenye passport nusu ya timu, lakini angalia uwezo ambao wamecheza ni uwezo dhaifu sana, na nafikiri Simba wao wenyewe watakuwa na makubwa kujiuliza. Sisi wenyewe kwanza tunajilaumu sana kupata sare na Simba hii. Yaani inatuumiza kupata sare na Simba ya aina hii, kwa sababu tulikuwa na kila sababu ya kuweza kupata matokeo mazuri, lakini niwapongeze wachezaji wangu ya kuweza kupambana, kwa sababu tulikuwa tunacheza na Simba dhaifu. Simba sio yule mnyama ambaye watu wanaomjua. Hii ni Simba ambayo nilizungumzia tangu jana au juzi. Simba yule mnyama kwenye zoo ambaye unaweza hata kupiga naye picha, ndio huyu watu nilikuwa namzungumzia wamemuona. Kwa hiyo sisi tunajilaumu sana kupata sare leo.
Umekutana na Simba ambayo ni dhaifu, ukawa wa kwanza kupata goli, lakini umeshindwa kulilinda.
Ndio.
Kwa nini unasema Simba ni dhaifu wakati amesawazisha goli na mmetoka mkiwa mmelevel?
Kusawazisha goli ina maana kwamba sio kuwini mechi. Kwa hiyo tuseme sisi pointi moja imetusaidia kwa upande wetu, lakini watu wengi wanapenda kufikiri vitu vikubwa, lakini wanashindwa kuangalia wanaomfikiria hivyo ni nani. Watu wengi wanawapa credit Simba, lakini credit yao kwa sasa imeshuka, na sisi pia tunasema tunajilaumu sana kupata sare na Simba ya aina hii, kwa sababu tulikuwa na nafasi ya kushinda, lakini pointi moja tulioipata imetusaidia kuongeza kitu katika msimamo wetu. Lakini niwe wazi na niwe mkweli, Simba hii